Wagwan guys, naitwa Vivian na leo niko na mabeshte wangu wawili hapa, Kim na Mark, na tuko hapa kureact to Jongo Love episode 3. Enjoy.
Enjoy mazi.
Meno haya. Amefika.
Wait, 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 wait.
Huyu dem anatoka Kihuti.
We.
Huyu dem anasonga manze.
Akona mbio aje kushinda huyu msee na msee ameunga na kana endanga gym Monday lunchtime.
Akona Wewe mpata club bado sidhani ni msee wa kukimbia.
Ni wale wademu wa mchele.
Bana, hii buda anatoka siasa me. Hadi unakimbianga hivyo wewe.
Bado natafuta yule malaya. Yuko wapi? Nimemwacha hapo stage hapo hivyo.
Please nisaidie.
Kwa nini nikusaidie?
Naweza fanya anything please unitoe tu hapa please.
Inaripotiwa kuwa mfanyi biashara mashuhuri Bwana Cornelius Kizito, simu yake ya mkononi ambayo inaripotiwa kupotea bado haijapatikana.
Unaona kwa news kuhusu Kisumu. Nasikia Kizito amededi. Nasikia simu yake imepotea.
Huyo idiot. Lazima tupate hiyo simu.
Jongo love wapi, Jongo love on top, Jongo love wapi, Jongo love on top. So get that moolah, buy that ndula, say get that moolah, buy that ndula. Jongo love wapi, Jongo love on top. Octopizzo wapi, Octopizzo on top. So get that moolah, buy that ndula, say get that moolah, buy that ndula. Spit fire, then I let it burn like Asha. Corrupt game na die cash ka Akasha. First class picnics nipate Naivasha. Crawl na mamodel wa super kakina Natasha.
Fresh mzuka full
Ah, it's okay.
Karibu na mataremento yoyo, kichwa changu mental hypnotic hypnotic na go deep kimop deep na kuchanganya za akili kimchezo simbi itabidi umeema jumuiya ashakuwa mwema ukitu cross na kupatia x jina ya Malcolm ya mwisho ya leo leo ya kesho kesho, bado tunajicheck check kwa macho ya wale wanatu siwezi fake fake, nishaielewa mitaa na nishaielewa sanaa, ndio maana vile na push push utasema niko makush kush. Hey, unajua ni saa ngapi? Unajua ni wangapi walijaribu disi na tukawapeleka missing ka revolutionary huko Misri.
Sijui kutaendaje ama nani ataumia. All I want is nataka mali yangu ifike. Unanisikia? Hii story si nzuri. Make sure umesort hii story haraka iwezekanavyo, umesikia?
Baba.
Eh, huyo ni nani? Ama ni mmoja wa wasichana wako?
Na huyu si sister yangu ule mdogo.
Msichana? Eh, kwani siku hizi salamu zinauzwa? Unajua relative wote wa Faba ni kama familia.
Macho.
Mnasemanga eyes are deceiving, eh? Huyu ni deceiver.
Mbona zimefungwa mara ngapi?
Huyu ni deceiver manze.
By the way, it's the reaction for the big brother to the sister for me.
Eh, me for me is the eyes.
Vile anamwangalia.
Wachana reaction. Hizo macho buda eh.
Enyewe angependa ingie crime.
Tuendelee kucheki.
Ni jina kama mko mnaongea kitu ya maana.
Mwenyewe tulikuwa naongea kitu ya maana. Unajua topic ilikuwa nini? Nilikuwa nauliza, mbona hizi jeans za kuagli ziko tu kwa brother yako?
Ulikuwa unataka nini?
Kwani vibaya kusalimiana?
Tushasalimiana, jitoe.
Wewe. Macho.
Huyu sister yako yuko.
Wacha. Achana sister yangu, yuko kwa hii story tafadhali.
Ah, mabuda jo, sitaka tena ndo tukafegi.
Ona tupotezea time kinyonyi, hebu toka hapa.
Mazenga kuna bodyguard.
Hii job iko Kisumu. Nataka Uende huko utafute huyo malaya. Na make sure umepata simu ya Kizito. Because akijua nini iko ndani, mambo yetu imeharibika. Umesikia?
Oya, hebu come.
Na challenge MC fake game ya chess, na ukileta za kuleta ni rat race na kucheza hata mkichomoana kama na my cordless. Grid number one rais but you maintain ni so less standardized shinda product.
Sasa
Poa.
Wewe ni mimi hapa? Asikogope, nini umecheki hapa nikuze?
Actually nilikuwa naangalia hizi top zimeandikwa Zedi Flex. Unawajua?
Eh, nawajua. Kwani unatafuta?
Natafuta Zedi.
Anatafuta na mademu wengi. Kwani amedu nini this time?
Nikuzo.
Eh. Haya, fanya hivi. Unaona pale chapa ile kona utapata dance joint fulani hapo. Hapo ndo fanyanga tizi.
Okay, thanks sana.
Haya, na koko around kama nikuzie manguo. Sawa, na like swag yako. By the way unaitwa?
B.
Ah, wazi B.
Unataka kujua dem anajua na wasee. Look at the hair. It's the hair for me. Huyu dem ni mtu ako na connections. Yaani lazima stand out. Yaani nywele ya msichana says a lot. Ukitaka tu kujua mtu ako na connections. Ukitaka kujua mtu ako na contact ya watu wangapi kwa simu yake, angalia nywele. Kama ameweka nywele yenye si ya black.
Ai, uongo, uongo.
Kwanza mimi nakushow. Kwanza kama ameweka blonde, akimbia, alafu akaongezea pink na blue. Ah, so unaona hii yake kwanza hadi hizo. Ah, yeah. Huyu msichana by the way. Unataka kujua who is who. Who ndio MCA.
Kabisa. Changamke, si ndio? Kila mtu Brayo hapo control kila mtu. Kila mtu. Mkono wapi? Wapi? Zunguke. Stop.
We, she, since akiwa na regular periods unaweza tumia withdrawal method.
Uko serious?
Hivyo ndivyo nasikianga, ni ukweli?
Pause kwanza.
Mademu chochana.
Ati withdrawal method during periods.
Withdrawal method.
We
Kwambia, usitake kuwa kwa conversation za mademu. Ukipata mademu tafadhali wawili watatu wanaongea pamoja, waache, wanapeana important life lessons. Usiwasumbue hapo.
Wasichana, mimi sijaona. Hii ni breed, another breed different.
I think Health education inafaa ipeanwe at least kutoa hizi myths za watu wasiassume ati
From humanity. Ndio wache kuassume assume.
Hapana.
periods.
Na anaisema akiwa confident, hiyo ni information alipata mahali.
Watu waambiana story mob. Stories ziko mingi huko nje.
Hebu tuendelee.
Mi siwezi jaribu. So already nina mtoto mmoja. Imagine nikiongezea mwingine, si ndachapa. Sasa hapa ndio mahali Zedi rehearse.
5, 6, 7, twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tena ya mwanzo. Sawa. Tutamalizia hata. Tutamalizia kila mtu. Move ya mwisho. Sawa. 5 and 6 and 7, twende. 1.
We,
Twende break kila mtu. 5 minutes.
Inakaa amecrush huyo boy lakini amechoma.
Bana boy.
Ah, asifanye hivyo.
Boy amechoma manze.
Ah, hiyo method ametumia ilikuwa tukiwa high school.
Kutoka hizi badala sikuwa na plan kuzitumia either way.
Ni important kutumia CD, usikose kutumia.
Azi hajachoma lakini msichana ameappreciate.
Tunaweza tumia all time sex, ndio?
Hebu jitoe.
Huyu dem anadai kuonesha territory.
Nakwambia msichana
Unaona venye ameonesha territory yake hapo.
Aki, msichana ujue hata kama huo nigga, hata kama akona huo boys, hata kama akona dem na unakwanga umemcrushia, tuseme huo dem yake hayuko, nakwambia uta make sure kila msichana mwingine hapo around
Hakika.
By the way, mbona kwani lazima ikuwe hivyo.
anajua. Lazima umark territory. Umesikia Chayama amesema lazima umark territory yako, uonyeshe huku kuna mwenyewe. Kwa hivyo don't get ideas. Tafadhali.
We, tuendelee.
Machungu
Ni ex wangu.
na mtoi.
Azi, mtoi si wangu. Na vitu mob za kufikiria kubuild career, so mtoi sahi siwezi manage.
Ndio maana uko na makondomu kaa zote.
Ah, chore hiyo story.
Hey, nina like swag yako, kwani we ni dancer ama utafuta place ya zoezi? Hmm?
Pia yeye ako na suspenders.
Hebu ngojea hapo, kuna swali bidhaa nimetaka kuulizana sana.
Twinning.
Mademu napendanga maboy wanakuwa na mademu wengi.
Mademu wengi as in kama venye amekofiwa na wasichana.
Eh, kama vile wewe amekufa na wasichana, mademu inakuanga tano kama boy anataka na mademu wengi.
Obviously.
Oh. Kwa hivyo mna prefer fuck boys kushinda watu wazuri.
Kama mtu hatakwi. Hata tunasema tuna prefer, lakini
Ah, asante. Eh, nini ingine?
Reason ni gani baby?
sasa kama utakwi, mbona mimi nikutake? Kwani mbona mimi ndio nataka mtu atakwi?
Eh, sawa basi. Kwa hivyo ma fuck boys ndio wana winning at the end of the day. Tuachie hapo. Sawa.
Niambie. Ndio kufunza watu wengi na siku hizi unafunza mademu eh?
Hivyo ndo kunaendanga.
B.
Sasa zaidi.
Sema.
Kwani mnajuana?
Eh, huyu kuzo. B. Huyu ni boy wangu mwingine mbaya mbaya. Aitwa Flex. Hmm? Boy boy sana. Mafani Jongo.
Mazee na need place pa kucrash for a while.
For a while, how long? Fani hivi, chorea story tushughulikia baadaye. Sasa sasa. Wewe, boy lazima uende.
Jijazie,
Tuonana sasa.
Pamoja.
jidungie, jichoche.
We,
Odi malali leo anaota na huyo boy.
we,
Akanaota na Zedi.
Nikidhani the first compliment unafaa kupatia msichana ni ako na macho supu. Hiyo inafaa kwa the first compliment.
we.
Weside mtiaji,
Na kama hana.
Si mrembo.
Kahana majosi.
penda bila gari gari, ukaniambia huna chali chali, ukaniambia nikakubali bali, nikaachana na watiaji aji, na ukaacha juu ya maji maji.
Yes.
Kashungua sasa, hii si siri, hii ni story halisi.
Karibu home, karibu home. Hii ndo mtaa. Sasa
Nilikuanga na wife kukaletana juu nikageja kaishia, alafu after some time kambega rudi akanishoa naogopa mamake, ati anaogopa mami.
hapa hivi ndio miuka. Hii ni keja yangu. Sasa
Wise men walisema unaweza force donkey kwenda kwa DJ, lakini mazee huwezi force kunywa odi.
mlango. Alafu hii ndio workshop yetu hapa hivi.
Hata ukishinda hapo kutoka morning hadi jioni, mazee itakuwa ni monkey business.
Ile biz tu chapa ya matisho.
Nikatry kumshow nampenda na shika mtenda, ikafika time kaona anadu monkey business.
Alafu hapa hivyo ndo Flex yulala. So we feel at home. Usiwe na wasi, uko private vyo vyote.
Nikambembeleza oi oi wangoi
Sasa
Hata mind.
oi, akasema zi.
Flex amaindigi hii story.
Ikafika time nikaona napoteza, yani na waste wangu wakati.
Usijali. Sasa acha ni step out nivute msee fulani waya.
Ndio maana kupatana nawe msupa nikaamua kwa kwanza kuna kumbukanga haikuwa tafadhali.
Alafu nakuja nipate hizo story zako za Kisumu. Sasa haya.
Hebu ngoja. Flex ni yule kijana wa kuda. Ana doze the same place na yule. Ah, Flex.
Flex. You cannot flex.
Aji weside mtiaji, kwani ukanipenda bila mali mali, ukanipenda bila gari gari, ukaniambia huna chali
Hello babe. Sema, saa ile mpango ya leo hatuwezi kaifanya leo. Itabidi tumeifanya kesho.
nikaachana na watiaji.
Si hakuna manzi mwingine, kesho pia ni siku. Sasa poa poa. Wazi wazi, poa poa.
Siwe kila kitu iko poa.
Relax, kila kitu iko poa. Nishai kuangusha lakini
Usiniambie ati relax. Unasikia? Nimetumia do mingi sana kwa hiyo kitu imepatikana. Hiyo simu ikihakikishwa kisha umeniambia.
nitakwambia jo.
Toka hapa. Fala wewe.
Jongo Love wapi, Jongo Love on top, Jongo Love wapi.
We, by that they decide hii phone inatafutwa, it must contain some important information. We, design imetafutwa, ngori.
Mimi the most shocking part ni mwenye anaambiwa itafute. Alikuwa hapo right beside it.
Imagine.
By the
Hapo kuna empire mzima ina run kwa hiyo simu. Sasa muhimu sana by the way.
we,
Hizi niko na nini?
Mimi niko na swali, unaweza kupatikana kwa ngori hiyo, mtu wa kwanza unaweza potea kwa kile inaweza kuwa nani? Kama huyo dem ameenda kwa kuzo yake.
We, I think ni family, kuzo ama brother ama some family, I think hawatakufeli. Ndo maana amekimbia kwa family.
Na kama family hakuna msee ananyamaza.
Unaweza enda wapi? Ah, yeah, kuna familia au unaweza enda wapi?
Ama close friend.
Ah, usifanye.
That is all jinga. Eh.
Mimi naweza potelea kanisani.
Lakini kanisa.
Naweza enda tu niombe tu Mungu, nimwombe manzee. Sa God manzee nisaidie niombe hii simu. Hii simu.
Kanisani lakini utaumia jo.
Na wizi.
Kanisani utaumia.
Hapana, si Mungu amekuja kutafuta sinners. Sasa kama wewe ni mwizi uende huko umeshajipeleka.
Eh, lakini I think ni muhimu kuwa na huyo msee mwenye unajua huyo msee anakugat ile kabisa kabisa no matter what.
I think family will stand up for you time yoyote.
Lakini watu wanakuwa hii yote story ya family yote inakuwa imecloud ati lazima ikuwe family. Inaweza kosa kwa family ni mtu mwingine anakuja.
By that kuna mabeste wanaweza stand up to you time kuna ngori.
Eh, kuna mabeshte wanakuanga hadi wako watu kushinda familia. So mi hadi mi naonanga familia ni wale wasi wenye una choose na wanakuchoose. Kwa hivyo kaa kuchagui hata kama mko related through blood.
Eh, si family.
Man,
Anyway, let's see what happens in the next episode.
wagwan.
Yeah.